Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulirejea salama kutoka Angola mpaka Dar es Salaam na tulitoa mapumziko ya siku moja na tumerudi mazoezini kuanzia siku ya Jumanne, lakini mimi nasema mchezo ule umeshakwisha, kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya mchezo ambao tunacheza kesho. Kubwa mimi nasema tumejipanga vizuri na uzuri kwamba hatuna majeruhi hata mmoja, watu wote, wachezaji wote wako katika hali nzuri. Kwa hiyo kubwa tu vijana wana hali na wanasubiri siku ya Jumapili ili wafanye mapinduzi ambao wanahitajika kuyafanya.
Unautumia namna gani uwanja wa nyumbani?
Mimi nasema kila timu ambayo inacheza uwanja wa nyumbani inakuwa na advantage, lakini hatuna 100% kusema ukicheza uwanja wa nyumbani lazima ushinde, lakini kubwa sisi tumejipanga vizuri na vijana wana hali nzuri sana. Kwa hiyo mimi naamini kesho Jumapili Watanzania wote watuunge mkono, mimi naamini vijana watakwenda kufanya kazi nzuri.
Unaiona nafasi ya Coastal Union kutoboa?
Mpira ni mchezo wa dakika 90. Mimi nasema nafasi ipo kwa sababu kama wao wameweza kushinda magoli 3 Angola, na sisi tuna uwezo wa kushinda magoli 4 Tanzania. Kwa hiyo hilo lote mimi naamini dakika 90 zitaamua mchezo.
Dakika 90 zitaamua mchezo wa kesho Coastal Union dhidi ya Bravo Marquis. Maswali.
Mimi nasema magoli 3 kwenye mchezo wa mpira miguu sio magoli mengi, lakini pia ni magoli mengi. Lakini mimi nasema tumeona mapungufu katika mchezo uliopita, kwa hiyo tumeyarekebisha katika kiwanja cha mazoezi. Kubwa mimi naamini vijana wakifata maelekezo, mimi naamini itakuwa moja ya mechi nzuri na moja ya mechi bora kabisa katika uwanja wa Chamazi kesho. Mabadiliko yatakuwepo kwa sababu wanasema ukipoteza mchezo lazima mchezo wa pili ufanye mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwepo. Mimi nasema vijana wako vizuri na kubwa kwamba tumefanya mazoezi katika hali nzuri kabisa. Kwa hiyo kesho mtuunge tu mkono, mimi naamini matokeo yatakuwa mazuri. Advantage ambayo tutakosa kwamba Coast ni timu ya Tanga, lakini kubwa, lakini Coast ni timu ya Tanzania. Kwa hiyo kubwa tu mimi nasema tutakwenda kucheza mechi Chamazi na tumeshacheza mechi nyingi Chamazi. Kwa hiyo mimi nasema sio jambo geni, tutapambana tu kadri ya uwezo wetu ili vijana wafanye vizuri na timu iende katika nafasi ambayo inayofuata. Kubwa, unajua tulipopoteza mchezo wetu, mimi nadhani tuliposafiri kila mmoja alijua na kila mmoja aliona tumepoteza mchezo na tuna mzigo mkubwa kwa sababu tulikwenda Angola katika mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo tuna deni la kulilipa kwa uongozi na kwa Watanzania wote. Kwa hiyo vijana wana hali nzuri na kila mtu anatamani siku ya kesho ifike ili wakapambane ili walete matokeo mazuri. Hajashiriki mashindano ya kimataifa muda mrefu, lakini uzuri kwamba tulipata lieso katika mashindano ya Kagame na pia tukacheza ngao ya jamii. Kwa hiyo kubwa vijana wanatambua na vijana tayari wako katika hali nzuri kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kubwa tu mimi nasema Watanzania na wapenda wote mpira watuunge mkono. Kesho mimi naamini mtaona burudani nzuri tu.